Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, mbunge wa Ushetu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kulitaarifu bunge lako tukufu na wakulima wa tumbaku nchini kuwa mwekezaji mpya ambaye ni mzawa, kampuni ya Ami Holdings Limited imekamilisha taratibu za kuchukua shughuli zilizokuwa zinafanywa na kampuni ya TLTC na ameshapewa leseni. Aidha, kampuni ya Ami Holdings Limited imeanza kununua tumbaku ambapo inatarajiwa kununua tani 10,000 za tumbaku katika msimu wa mwaka 2022-2023 ambazo itazichakata katika kiwanda kilichopo Morogoro ifikapo mwezi Julai mwaka 2022. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wakulima wote nchini napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kufungua milango ya wawekezaji ambayo matokeo yake ni pamoja na kupatikana kwa mwekezaji huyo.
Mheshimiwa Cherehani.
Asante Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, niendelee kushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, nina maswali mawili ya nyongeza. Wakulima hawa wa tumbaku wamekuwa wakipangiwa uzalishaji na makampuni, na mwisho wa siku wanachozalisha kinakuwa kidogo tofauti na matarajio yao, na hasa wakulima hawa wadogo, na wanachozalisha cha ziada mwisho wa siku kinashindwa kununuliwa, na mwisho wa siku kinaitwa jina la makinikia. Nini kauli ya serikali? Lakini swali langu la pili, kumekuwa na makato makubwa sana ya upandaji wa miti kwa wakulima hawa wa tumbaku. Fedha nyingi zinaishia kwa makampuni hayo na zingine zinaishia benki, na mkulima anaondoka bila fedha. Na mfano tu tosha, mwaka jana wakulima hawa wa tumbaku wameweza kukatwa zaidi ya dola milioni 3 za miti, ambapo ni zaidi ya bilioni 6. Nini kauli ya serikali ili hao wakulima sasa tuwawekee mazingira mazuri waweze kuzalisha kwa wingi na waweze kupata faida kubwa, pia na serikali yetu iweze kupata fedha nyingi za kigeni?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, mbunge wa Ushetu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye eneo la kwanza ni kweli imekuwepo hiyo changamoto, na Mheshimiwa Naibu Spika, ndio maana serikali tumeendelea kuhakikisha kwamba tunafungua milango kuwaleta nchini wawekezaji wengi zaidi ili kupata soko la uhakika la tumbaku yetu. Nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge ya kwamba serikali itaendelea kuweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha kwamba zao hili la tumbaku linapata soko la uhakika na wakulima mwisho wa siku tumbaku yao inanunuliwa. La pili la kuhusu makato. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni concern ambayo Mheshimiwa mbunge amekuwa akiisema mara kwa mara na tumeshamwelekeza mkurugenzi wa bodi ya tumbaku kukaa na wadau wote kuona namna bora ya uendeshaji wa shughuli ya biashara ya tumbaku ili mkulima anufaike na kile ambacho anakilima shambani. Mheshimiwa Naibu Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba jambo hili tunalichukua kwa umakini mkubwa na tunaendelea kulifanyia kazi ili mwisho wa siku mkulima aweze kunufaika na tumbaku yake.
Mheshimiwa Kakoso.